Ndiye Mungu ambaye ametufanya tuvuke. Ndio Mungu ambaye amekuwa nasi kuanzia Januari. Sasa hivi tuko katika mwezi wa sita, nusu ya mwaka tayari imepita. Atatubeba salama. Tunapokumbuka jana yetu, mahali ambapo tulitoka, we are encouraged ya kwamba kesho itakuwa salama. Unanipata vizuri? Jehova, tunasema asante. Hatutakubali uoga wa shetani na hatutakubali mahubiri ya shetani yatudanganye, maana tumekuona ukitutoa jana. Mwaka huu wote tunajua umekuwa mwaka ambao umekuwa na uzito, lakini nusu ya mwaka imepita na tumeona Bwana ukiwa umetembea pamoja nasi kama wanaligi. Tumeshuhudia, tumelia machozi ya furaha. Umetufungulia malango hata kama kumekuwa na challenges hapa na pale, lakini umefungua malango. Ni wewe uliyetenda jana. Tunakumbuka jana mahali ambapo umetutoa, mahali ambapo umetutia nguvu, wakati ambapo mambo yalikuwa mazito, lakini kila siku ukatutia nguvu, ukatupatia upako mpya, ukatupatia neema mpya na grace mpya na nguvu mpya. Today we are encouraged ya kwamba wewe ambao ulitusaidia jana, hata na leo utatusaidia. Tunajua kwamba kesho yetu ni kubwa. Nusu ya mwaka ambayo iko mbele yetu tunajua kwamba ni kubwa, na tunajua kwamba tutatoboa, si kwa sababu ya kitu kingine, lakini ni kwa sababu jana tumetoboa na leo hii tutatoboa na kesho tutatoboa. Tuingie Galilaya, mahali petu pa ushuhuda. We declare and decree ya kwamba tutafika salama. We declare and decree ya kwamba tutamaliza mwendo salama. We declare and decree ya kwamba hatutakufa hapa katikati, hatutaishiwa na nguvu hapa katikati. Vile ambavyo Mungu ameendelea kutupatia nguvu, we decree and declare ya kwamba bado utatupatia nguvu mpya, tutafika Galilaya salama. Pokea nguvu mpya, it is well. Utamaliza mwendo salama. Unanipata vizuri? Yes. Utamaliza mwendo salama na utafika salama kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu. Jina la Bwana litukuzwe na lipewe sifa.